Wizara ya Kilimo imepata mafanikio makubwa mpaka sasa kutokana na kuongezeka kwa bajeti ya wizara hiyo, ambapo ukuaji wa sekta ya kilimo umeongezeka kutoka asilimia 2.7 mpaka asilimia 4.2 na upatikanaji wa chakula umeongezeka kutoka asilimia 114 mpaka asilimia 128 kwa mwaka huu. Hayo yamedhihiri katika kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya Nane Nane mkoani Dodoma, ambapo Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe alitoa takwimu na mafanikio ya wizara hiyo.
Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, bajeti ya sekta ya kilimo ilikuwa shilingi bilioni 297. Wakati huo ukuaji wa sekta ulikuwa ni wastani wa asilimia 2.7 na upatikanaji wa chakula ulikuwa ni asilimia 114. Lakini mauzo yetu ya nje, Mheshimiwa Rais, yalikuwa ni wastani wa dola milioni 800. Mwaka 2022 23 uliongeza bajeti ya kilimo kufika shilingi bilioni 750. Ukuaji wa sekta ukaongezeka kufika asilimia 3.3. Upatikanaji wa chakula ukaongezeka ukafika asilimia 124, lakini wastani wa mauzo yetu ya nje yakafika dola bilioni 1.2. Mheshimiwa Rais, 23/24 uliongeza bajeti ya kilimo ikafika shilingi bilioni 970. Upatikanaji wa chakula, napenda kukupa taarifa kwa sababu na hapa vizuri wakulima na wasio wakulima tuelewane. Tunapotoa takwimu watu wa kilimo huwa tunazungumzia msimu wa kilimo. Watu walioko mtaani wenyewe wanazungumzia mwaka wa fedha ama chakula walichokula mwaka huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie tu chakula kinacholiwa sasa hivi kimezalishwa na wakulima msimu wa kilimo uliopita. Na nataka nikupe taarifa njema. Upatikanaji wa chakula kwa takwimu za awali sasa umefika asilimia 128 na ukuaji wa sekta sasa ni asilimia 4.2. Malengo tuliopewa na dira na ilani ya uchaguzi, Mheshimiwa Rais, ni kufika asilimia 130. Tunaamini kwamba msimu huu wa kilimo wa 24/25 tunaenda kuyafikia malengo yaliyowekwa kwa ajili ya mwaka 25/26. Tutafika mwaka mmoja kabla kufika asilimia 130. Na lengo letu katika mwaka ujao wa msimu wa kilimo ni kufikisha mauzo ya nje dola bilioni 2.6 kutoka dola bilioni 2.3 za mwaka uliopita. Mheshimiwa Rais, ulipoanza matumizi ya ruzuku katika nchi yetu ya mbolea, wastani wa matumizi ya mbolea ilikuwa ni tani 330,000. Nataka nikuambie tu, msimu wa kilimo ulioisha, taifa letu limetumia wastani wa tani 900,000 za mbolea, na hii ni kwa sababu ya ruzuku ya mbolea ulioitoa. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo nataka tu niliseme kwamba, na nimekuwa nikilirudia mara kwa mara, sisi katika sekta ya kilimo na wote waliokaa ndani ya serikali na ambao wamekuwepo katika sekta hii wanaelewa kwamba juhudi unazozifanya leo, juhudi hizi kuna uwezekano yale matokeo makubwa yakaonekana baadaye, na inawezekana mengine yakajitokeza, Mheshimiwa Rais, wakati tutakapokusindikiza kwenda Kizimkazi mwaka 2030. Mfano, umetoa maelekezo tulivyokuwa Kilombero, hekta 57,000 tujenge mabwawa, tujenge flood control, tujenge na lile bonde lote heka 57,000. Mheshimiwa Rais, itaanza kujengwa mwaka huu. Tunaamini kwamba itatuchukua sio chini ya miaka 3 kumaliza ule mradi ama miaka 4. Ni mradi mkubwa sana. Ni kama ambavyo tumetangaza mradi wa bonde la Rufiji ambalo ni zaidi ya hekta 60,000. Mradi ule hauwezi kuisha ndani ya mwaka mmoja wala miwili. Kwa muda mrefu katika nchi yetu, sekta ya kilimo tumekuwa tukitekeleza miradi midogo midogo.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeongeza bajeti kwa ajili ya kilimo, mifugo na uvuvi ili uwekezaji huo ulete mageuzi makubwa na kuongeza maeneo ya umwagiliaji, matumizi ya mbolea, uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora, kuimarisha huduma za ugani, kuboresha miundombinu ya kuhudumia mifugo pamoja na upatikanaji wa huduma za ugani, chanjo, majosho na masoko. Hali kadhalika, Rais Samia amesisitiza kuwa serikali inalenga kuongeza bajeti katika utafiti, ndiyo maana maabara na vituo vya utafiti vimezinduliwa ili kuwezesha nchi kufikia masoko ya kimataifa kupitia tafiti. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
Lakini jengine kwa upande wa kilimo ni swala la utafiti, kama nilivyosema kwamba ongezeko la bajeti hili tunajielekeza sasa kwa kiasi kikubwa kwenye tafiti zetu, kukuza tafiti zetu katika maeneo yote ya kilimo mazao, kilimo ufugaji, kilimo uvuvi. Kote tunakwenda kukuza utafiti, na ndio maana tunajenga maabara hizo za kisasa na vituo vya utafiti vya kisasa ili kukuza au kuongeza tija kwenye uzalishaji na kuweza kupata masoko ya kimataifa. Swala la utafiti na kutunza viwango haliepukiki. Kama tunataka kwenda masoko ya kimataifa, lazima tufanye utafiti na tutunze viwango. Swala jingine ni kwamba mwakani katika kukuza sekta ya kilimo na kukuza mtaji wa kukopesha wakulima, tunakwenda kuwa na bondi ya usalama wa chakula. Tumezungumza na mabenki, mabenki wameiunga mkono. Tunakwenda kuweka bondi ya usalama wa chakula ambapo tutapata fedha ambazo zitawezesha NFRA ambao sasa tunaijenga kiteknolojia, vifaa, lakini pia ukubwa wa maghala kuhifadhi chakula, iweze kununua chakula kwa wingi kwa wakulima na iweze kuhifadhi chakula kingi na tujihakikishie usalama wa chakula. Sasa baada ya kusema hayo, wito wangu kwa wadau wa kilimo. Kwanza, uwekezaji katika miundombinu ya sekta ya kilimo kama vile umwagiliaji, majosho na vyombo vya uvuvi vinatakiwa kuwa endelevu. Hivyo ni wasihi sana watendaji wanaopanga matumizi ya rasilimali fedha kutoa kipaumbele kwa sekta hii ya uzalishaji. Na nimemwona waziri wa fedha hapa. Hii sekta ni muhimu kwetu, kwa katika vipaumbele vyako nadhani jicho ulitupe vizuri hapa. Halikadhalika, wito wangu kwa wananchi ni kuwa walinzi wa kwanza wa miundombinu hii na kuitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini mbili, serikali inaendelea kuimarisha na kuboresha huduma za ugani kwa kuwapatia vitendea kazi na kujenga nyumba za makazi kwa wagani. Na wataka maafisa ugani mkae kwenye vituo vyenu vya kazi na kutumia taaluma zenu kuleta mapinduzi ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Lakini tena kwa waziri wa kilimo, nilikuwa naangalia mfumo wa maafisa ugani na usimamizi wao. Naona kama maafisa ugani pamoja na kwamba wako TAMISEMI, lakini usimamizi ni moja kwa moja kutoka makao makuu wizarani. Kwa hiyo nadhani ungeunda mamlaka ya usimamizi ya maendeleo ya ugani ili ipate kuwasimamia kwa karibu na kupunguza mzigo wizarani. Lakini pili, nimepanga kukutana na maafisa ugani, nitakutana nao makundi kwa makundi, niwaambie maono na mipango yangu katika kilimo na nini ninachotaka wafanye wakiwa kule chini kwa wakulima.